What's up, what's up?
Umeita nani togi?
You are my dog, man.
Wacha nikuonyeshe, unajua watu nimegonga mimi.
Ah, ni nini sasa wewe hata hujui kizungu?
Togi ni nani?
Wewe usikiangi kwa movie.
Wewe.
You are my dog, wewe ni kama bouncer wangu.
Sasa wewe mimi ni bouncer wako nini?
Ama nigga.
Wewe wacha kuongea mbaya hapa.
Hata hujui kuongea kama nigga.
Wewe ni bure sana. Wacha nipige hesabu yangu na niconfuse.
Sema wacha nikufunze kuongea kama nigga. Sasa unapiga sema
Ah, niga ni wewe. Hiyo vitu ambia Sofia, sio watu kama mimi.
Sofia, Sofia, Sofia si man. Sofia ni man, no.
Simuita hata yeye togi.
Sofia, Sofia, you. This what up, what up? You chilling out with the dog.
Wewe.
I can talk like a nigga.
Ngotonga, ndakutunga ikaramu, wacha kuniita togi.
Sawa. I wanna talk like a nigga. You want me to talk like a nigga? Yeah. Ndĩ mwega mũno mani na no ndĩrathiĩ na mbere nĩ mande na wiki njega men.
Enye sole na kupeleka mbali.
Bora uongeze men. Unajua leo nimekuja na pikipiki.
Eh?
Leo nimekuja na pikipiki.
Sasa ndio sababu hizi vitu umetoa wapi?
Mpaka hapa. Hizi nimenunua. Nilikuwa
Umenunua ama maybe ya mtu wa motorbike? Aya ya. Nimevaa hivi na kuona uko mchafu haki. Hii ndio zile makani kama na baba kichomelea.
hata hii nimepatiwa kwa pikipiki.
Eh, ukakuja na wewe ni mwizi.
Nimekuja nayo kwa pikipiki.
Wewe ni mwizi.
Sasa hii ni kitu ya kuiba. Si ni mtu wa pikipiki alinipatia nimshikie.
Acha kielele, wacha nimalize hesabu yangu.
Akajipata ameenda. Eh?
Utakumekuja kielele yako ama unataka chai?
Mimi nimekuja na pikipiki, sijakuja na kierere, sawa?
Haya, sawa.
Na ni kitu nimelipa.
Na uko
Neke chai.
kasirisanga sana. Hivi hasara yangu imeanza kuniharibia, nimeona uko na deni.
Hapa hivi unapiga mahesabu za ujinga. Nani huyo amekula 700? Hapa hivi mtu amekula 700, sio ni kumaanisha alikula mwaka mzima.
700. Hiyo ni mate, hii ni yako Botita, Kalisi, ile pesa mko nayo hapa mnapaswa kulipa.
Eh?
Yeah? Ile pesa mnapaswa kulipa hii hoteli ndio hii 700. Mko na deni.
Ndio nyinyi ndio watu mnapanda kwa bodaboda mpaka mnafanya kuwe na maajali.
Sasa unasikia Kisii kuna ajali mingi kwanza hizo za pota pota. Kwanza hapa taracha mbili karibu na Gutika. Alafu kuna taracha moja, hii taracha moja ndio karibu na Gutika alafu.
Sasa ukiambia watu daraja moja na daraja mbili, mimi najua daraja moja iko wapi.
Sasa kama hujai kwenda Kisii unataka nikusaidie namna gani? Huko ni Kisii, wacha nikuambie. Huyo sasa polisi wa traffic anasema hizo bora ndio jipiga pigi zinafanya accident sana.
Pia unajua niliona Kisii Probox zinabeba watu wengi. Pia inakaa hata labda bodaboda zinabeba watu wengi huko.
Bana nilikuambia hivi, ina depend ni nani umebeba kwa hiyo pikipiki. Sasa silipi.
Unajua wacha mimi nakwambia kitu moja.
Eh?
Kuna wakati nilipanda pikipiki, alafu sasa tumekaa kwa pikipiki tulikuwa tunaenda.
Eh.
Unajua pikipiki inaendeshwa na kuna makurutu wengi sana. Hao ndio wanafaa kurudi shule.
Eh, bwana pikipiki. Hata watu wengi hapananga license.
Watu wanafunzwa hapa dakika 2, kama mimi sinajua kuendesha pikipiki. Wewe umeniona na license?
Pikipiki gani?
Wewe unadhani kuendesha ile mua naendesha ni moja peke yake?
Unajua oh, najua pikipiki ni hilo naendesha ukiwa kwa kitanda. Naijua.
Uko na ujinga sana. Sasa mimi nilibebwa na mtu wa pikipiki. Sasa tumekaa for example hizi.
Yeah. Sasa angalia huko, angalia huko.
Okay, hii ni pikipiki. Hii ni pikipiki. Haya, for example mimi nimekaa hapa.
Sasa Mimi wacha nikae hivi.
Usikae hivi kama mwanamke.
Sio wote wanakaanga wakiangalia mbele.
Wewe unakaa kama mama.
Haya sawa, wacha nikae kama mbaba. Haya, alafu wanasikanga hapa.
Na ngoja usinisongee sana.
Sawa. Haya, na usiachilie tia gasi.
Okay.
Haya, angalia mbele, endesha pikipiki.
Haya. Jaribu kuniguza.
Haya, wacha nisikilie nyuma basi, twende.
Wanaume wanafaa kushika huko, wanawake ndio wanashikanga hivi.
Wapi?
Wanawake lazima washike safety belt. Lakini wanashika.
Hapazikangi hivyo, wanazikanga hivi.
Hey!
Hata wewe utafanya nini?
Hey! Basi mimi naenda kuendesha pikipiki na
Sasa unaambiwa yes, endesha pikipiki.
kama hiyo sasa nanunua hata mimi pikipiki. Sasa nimekaa hivi.
Alafu umesikwa.
Tunaendesha. Nilikuwa sasa nimebebwa na mtu wa pikipiki. Sasa tukapata hii ni barabara inaenda hivi, alafu sisi tunaenda hivi.
Umebebwa. Sasa umesika hivi.
Haya, sasa tuwe sauti ya pikipiki sawa.
Brrrr. Ah, mimi nimechoka.
Mimi natoa ya pikipiki, wewe unatoa ya moshi.
Sawa.
Toa ya moshi.
Ya, si nimetoa.
Ah, zitoke mara moja.
Ah, wewe unanichongeza, sema kenye ulikuwa unasema.
Ah, sawa. Sasa tuendeshe ya mwisho.
Ah.
Wewe ni baba ya mtu unafanya ujinga. Sasa tukapika hivi, kuna barabara inaenda hivi. Mtu wa pikipiki akafika hapa akaniambia ati angalia pande yako.
Pande yangu. Sasa
Sasa ukiwa kwa pikipiki pande yako ni gani? Eh?
pande yangu. Hapo ni kufikiria mzuri sasa, juu hapo anything can happen.
Kwa pikipiki pande yote ni pande yako. Kama ni huku ati angalia pande yako.
Oh! Kwani haikuwa na side mirror? Ama side mirror ni mimi?
Side mirror kwa pikipiki ni wewe.
Wewe sasa hapo wenyewe hiyo hapo tali jishu.
Alafu unasema ati pikipiki hazitakuwa na ajali.
Eh?
Lakini
Alafu unajua watu madereva wa pikipiki na wanajifanyanga fundi wa kila kitu.
Banakuanga akikuta
Mimi nakwambia niko na anko yangu anatengenezanga kila kitu.
kila kitu.
Fundi.
Fundi wa nini sasa?
Juzi sasa kulikuwa na shida ya stima. Sasa bulb inatoa moto. Hata hiyo anajifanya njoo kutengeneza.
Mpaka hiyo.
Akakuja akasema shida iko wapi kwa hii nyumba? Kaambia shida ni stima. Inafanya nini? Inatoa moto. Na hii ni kazi rahisi sana. Leta hiyo maji na ndoo. Akachukua maji akachapa.
Sasa sio mroto mzima nini maneno iliharibika.
Unacheza.
Watu waache kujifanya kielele.
Watu waache kujifanya fundi.
Unasikia kama wewe sio
Sio unajifanyanga fundi unaweza pika hapa pizza.
pesa ni nini?
Pizza ni nini? Mokorogo ya wazungu.
Makoro.
Pancake ya wazungu.
Wewe Nyasore umekuharibu akili. Sasa railway inatengenezwa. Na unajua ndio nimekuambia juu ya mafundi, hakuna fundi wa Kenya atakubali kupatiwa nini?
Ana mimi kwanza hiyo story ya railway ndakupigia kwa kina sana.
Kwa kina na marefu.
Lakini saizi kwanza mapolisi wanafanyiwa nini? Reforms. Nipatie chapati.
Ni vilivomu sema vetting, inaitwa vetting.
Wanafanyiwa vetting.
Inafanywa vetting.
Mimi sitaki bairo yako.
Bairo. Ah, sawa, bairo wacha nikuweke.
Ndio utaanza kusema hapa tena nimekuibia.
Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, nani akujui? Sasa umesema chapati ama maandazi?
Chapo.
Sawa sawa. Sasa panafanywa vetting.
Chapati umeweka nini leo?
Siko na sukari mingi sana. Osuto ndio alifanya mistake, karatasi kataruka kamwaga sukari mingi.
Kuna sukari sana. Eka kwa maji ulete
Italiuti.
ama acha tu sasa utafanya nini?
Uko na tabia mbaya sana. Sasa panafanywa vetting aje? Mimi nashindwa venye polisi unaweza kuuliza polisi maswali.
Wanauliza maswali. For example, mimi ni polisi, eh? Afande sir, this is Inspector Kiprono.
Umekuja vetting, wacha nikufanyie vetting.
Anapelekwa vetting.
Lakini polisi wanakuanga, unajua polisi hata spelling ya majina hawawezi. Ukienda kuandika hapo jina kuovia anakuambia leta kitambulisho ama spell jina yako.
Sasa
Kama yako slip ya basi andika.
yangu na vile ni rahisi.
Wataandika na Kiswahili.
Yako ndio polisi anaweza tafuta.
Slip. Gani Serengenge obiri piripo.
Serengenge, Serengenge vili vili.
Serengenge obiri piripo. Biripo Serengenge obiri. Umeshika?
Sasa mimi ni polisi, wewe niulize swali.
Wacha nikuulize swali. For example tutaanza na gani? Wanaulizwanga swali kama oh, wacha nitafute hata kanini hapa nikuulize.
Sasa wewe usimame wewe. Wewe polisi wanafanyiwa vetting. Kwanza kama wewe ni polisi na unafanyiwa vetting. Hoi, enda gym. Ukipatikana na kitambi, kazi imeenda. Vetting inaanzia kwa kitambi.
Sasa unajua maswali watakuwa wanaulizwa. For example unaulizwa, where do you stay? Kama wewe ni polisi.
I stay in my Kiprono sir. I stay in Mathare sir.
Abandi unapaswa kuniita abandi.
Afande, I stay in Mathare sir.
Unakaa Mathare?
Yes sir.
Kwa nani? Kwani hiyo ni police station? Mathare.
Deployed in Mathare sir.
Tebroit.
Wanatumianga kizungu ngumu na hata wajui.
Sasa swali yenye naona itawapandisha mlima, eh?
Married.
Are you married or single? Hapo sasa.
Afande sir, I'm married when I'm in my house, but when I'm in patrol I'm single sir.
Alafu sasa, what are the challenges you encounter when you are at work?
Afande sir, there's a time I was going with Inspector Kiplagat. Unajua sir, you going and then umbwa yako inauma polisi mwenzako. That is when you're wondering, kwani huyu polisi alikuwa suspect? Anashikwa na wekwa ndani, akitoka umbwa yake inakuuma. Challenges afande sir.
Hiyo story bali inaelekea ni rahisi.
Hadi wanafanyiwa reforms.
Wanafanyia reforms.
Swali ya reforms. For example, acha nikuulize kama ni polisi.
Oh.
Polisi huko Kisii. What are the reforms? What do you want to be reformed in the police sector?
Sasa reforms kama sisi bwana polisi tunaomba serikali ianze vetting na raia. Juu wenyewe wewe ndio unaniletea hongo, mimi sichakuomba.
Inaitwa kuleta hongo ni. Now polisi ni hongi.
Hongi.
No, police is the hongward.
Ni muhongwa.
Hongward.
Muhongwa.
Raia ndio hongi.
Hongi.
Now, when the hongi tempts the hongwa, the hongwa get what?
Oh. Onga.
Tempted.
Sasa wafanye hivi. Waanze betting na raia ndio watukujie.
Hiyo ni kama kusema polisi walikuwa wanajitetea kuchukua hongo, wanasema hiyo ni kama hiyo ni kama moto.
Kwenye wakati kuna baridi.
Moto wakati kuna baridi kama saa hii.
Kama leo.
Wewe mtu, hiyo ni kama wewe mtu amekupatia moto alafu kuna baridi, wewe utatoroka moto.
Hapana, utangoja wote moto.
Kwanza unaambia wewe mtu siku hizi hatuchukui chai, hatuchukui uji, uji peleka kwa matanga.
Ongeza kuni.
Sasa kitu tunachukua ni credit. Na hapana patia polisi pambambao. Credit.
Toa kitu kuna zero mbili. Ndio nilikwambia.
Ah, sasa.
Sasa unajua mimi naona nani Uhuru amefikiria vizuri kutengeneza.
The next thing,
Utasimamisha nini reli we uombe hongo kweli? Itapita na wewe.
by the way nasikia railway imefunguliwa hii ya Mombasa.
Lakini ubaya haipiti Kisii.
Inapita.
Haipiti Kisii. Inatoka Uhuru Oyo mpaka Rwanda.
Tango na ipiti Kisii.
Kwa nini?
Munge tandaza hapo hivyo nini? Mandizi kwa reli alafu gari ya moshi kuja iteleze.
Hapana, unataka tufanye hawking wapi? Kwenu Nyeri si itapita huko watu wafanye hawking.
Hayuko naye lazima ipite. Kwanza huko hivyo sasa ndio haipiti, inazunguka hapo raundi tatu ndio iende.
Lakini mbona kila kitu ya Kenya inapewa China? Nasikia mpaka hiyo reli ni Chinese watatengeneza.
Contract zote, contract sijui yo Chinese. So hata wewe kama bibi yako hapati mtoto, mpeleke kwa Chinese. Utaona ile kitu anakuja na twins. Unajua Chinese anaunda super highway. Na ziko ubaya.
Wewe.
Lakini hiyo mambo ya Chinese sipendi. Unajua wa Chinese walitengeneza hapa hivi Thika Road, hii super highway. Nini tuliona next?
Ilikuwa mto mabuliko.
Kitu cha tuliona next ni watoto hapa hivi wamezaliwa wa Chinese.
Yenyewe.
Njoroge Young, Peter Ndirangu Jet Li.
Choroge.
Sasa mtu amezaa katoto kanakaa kamuini ka Chinese. Ako katoto sasa kataona mbele siku gani? Yeah? Ako ni katoto unakaambia kaona Vision 2030 ya kaoni.
Ndio nakwambia.
Unajua kuna mama alizaa katoto kanakaa ka Chinese hapa Thika Road. Akauliza na bwana yake. Haya matoto wanakaa hii mi Chinese, hii mitoto wametoka wapi? Sema, hey, washa nikwambie baba Joro, nilifanya makosa vile kalizaliwa nikakaosha na Ariel mwosho moja kakakuwa kashaina.
Wewe kwenye unaelekea.
Sasa unajua walikuwa wanakula hapa umbu hapa Thika Road hapa.
Wamekula umbwa.
Mombasa, unajua hiyo reli inaanzia Mombasa.
Ay ay.
Mombasa ukuli umbwa. Umbwa ndio inakula watu.
Chinese, wacha tupatahadhari. Wacha tupatahadhari.
Watahadharishe.
Wewe msijaribu kucheza na umbwa za Mombasa. Sasa tufanye hivi.
Si wajaribu kucheza na umbwa ya Mombasa waone.
Sasa tufanye hivi.
Kama wapate watoto.
Unaonaje? Tuambie Sofia churus.
Tuambie Sofia.
Churus.
Ah, churu. Ah, mimi najua ile kitu tutaletea Sofia. Si tulimletea nini?
Maua.
Tulimletea maua. Tulimletea nini nyingine?
Na amekataa bado kuingia kwa ofisi yako.
Ile kitu tutamletea next. Sofia, a Chinese. Wewe Sofia mwenyewe ni Chinese.
Aya.
Unasikia Sofia Wanunu Hwangi. Amebadilisha jina.
Aya, churus.
I swear I'm gonna kill those children. Yes, I shall bring the Chinese name. Let's go. Book review next with Bonnie Tunya.